Spark Light TV bado tunaendelea kukujuza yale yote yanayojiri katika mzozo mkubwa uliopo kati ya Iran pamoja na Israel, ambapo taarifa iliyotufikia leo inasema Israel imesema imekamilisha shambulio kubwa dhidi ya Iran baada ya mapigano ya zaidi ya mwaka mmoja ambayo yalianza kwa shambulio la kundi la wawakilishi wa Iran Hamas katika jimbo la Kiyahudi na yamekuwa mzozo wa pande nyingi unaohusisha moja kwa moja Tehran na washirika wake wengine wa kikanda. Katika taarifa iliyotolewa mapema leo, jeshi la ulinzi la Israel lilisema ndege zake za kivita zilirejea nyumbani salama baada ya kufanya mashambulio sahihi na yalilengwa dhidi ya malengo ya kijeshi katika maeneo kadhaa nchini Iran. Imetoa taarifa hiyo takriban saa 4 baada ya ripoti za kwanza kuibuka za milipuko nchini Iran mwendo wa saa 2:30 asubuhi kwa saa za Tehran. Kulingana na kijasusi, ndege za kijeshi la anga za Israel ziligonga vituo vya kutengenezea makombora vilivyotumika kutengeneza makombora ambayo Iran ilirusha Israel mwaka jana. Msemaji wa IDF Admiral Daniel Hagari aliwaambia waandishi wa habari kuwa mashambulizi ya anga ya Israel yalifanikisha malengo yao, lakini hakutoa ushahidi mara moja. Pia hapakuwa na majibu ya mara moja kutoka kwa Israel ya Iran kwa shambulio la Israel au kwa madai yake kuhusu maeneo yaliyolengwa ya Iran. Afisa mkuu wa utawala wa Marekani aliwaambia waandishi wa habari kwamba Israel ilifanya mashambulizi ya anga dhidi ya shabaha nyingi za kijeshi kote Irani na nje ya maeneo yenye watu wengi. Rais na timu yake ya usalama wa taifa bila shaka walifanya kazi na Waisrael katika wiki za hivi karibuni kuhimiza Israel kufanya majibu ambayo yalilengwa na sawia pamoja na hatari ndogo ya madhara ya raia. Hiyo inaonekana kuwa ndiyo hasa ilifanyika jioni hii, afisa wa utawala alisema. Rais Joe Biden na makamu wa rais Kamala Harris wote waliarifiwa juu ya operation ya Israel, ikulu ya White House ilisema Ijumaa. Wote wawili walikuwa wakifuatilia kwa karibu maendeleo na wangeendelea kushawishiwa kulingana na ripoti za vyombo vya habari. Waziri wa ulinzi wa Marekani alizungumza na waziri wa ulinzi wa Israel Jumamosi na kupokea taarifa kuhusu mashambulizi ya jeshi la Israel dhidi ya shabaha za kijeshi nchini Iran, kulingana na usomaji wa mazungumzo yao kutoka kwa katibu wa Pentagon Press Major General Pat Ryder. Austin alithibitisha ahadi ya Marekani kwa usalama wa Israel na haki ya kujilinda, ilisema somo hilo.
Katibu huyo alisisitiza uwezo wa Marekani wa kutetea wafanyakazi wa Marekani, Israel na washirika wake katika eneo zima licha ya vitishio kutoka kwa IRAN na mashirika ya kigaidi yanayoungwa mkono na IRAN na azma ya Marekani ya kuzuia muhusika yoyote kutumia vibaya mivutano au kupanua mzozo katika eneo hilo.